Tafadhali bonyeza maandishi mekundu yaliyoko chini ya video kwako yaliyoandikwa subscribe, then unabonyeza alama ya kengele itakayokuja mara tu baada ya alama ya subscribe. Asante sana. E bwana, kama tukisema kwamba tuna celebrate, kila mmoja anakuwa anaelewa kama tunafurahia, si ndio? Kama tunafurahia fulani hivi moment ya kuweza kuenjoy kitu ambacho kimetokea pia kizuri. Lakini mimi nikasema sio kwamba much respect sana kwenu wote nyie ambao mmeweza pia kuchukua hatua ya pili kuweza kuachana vile vifungashio ambavyo sio rafiki kwa mazingira. Nimepita kwenye baadhi ya miji nimeona kwamba watu tayari wako na vile vifungashio mbadala na vile vile pia vinapendeza kimuonekano, lakini pia zaidi ya yote vifungashio fulani ambavyo vinalinda pia mazingira, kwa sababu material ya kwake yapo kama kakutambaa tamba fulani kwa mbali, na vile vile ni mepesi pia kuweza kuoza na kutokusababisha uchafuzi wa mazingira katika namna moja pia ama nyingine. Lakini vile vile pia niwapongeze wale ambao mmeweza kutafuta pia njia mbadala, kwa sababu kuna baadhi ya watu ambao saizi mnatumia mikoba yenu, mabegi ya kwenu kwa ajili ya kuchukulia vitu kwa sababu tu ya kuweza kulinda mazingira, si ndivyo? So mimi nikasema kwamba amani nyingi pia sana kwenu, lakini kuna wale ambao wana mazingira fulani ya kusema kwamba neno ningejua huja mwisho wa safari. Wanafanya hivyo hivyo kila siku kuendelea kutumia vile vifungashio vya zamani, unajua zile, na mwisho wa siku kama anakamatwa hivi na kuweza kuadhibishwa, lakini kitu fulani hivi ambacho pia vile vile hakiko poa hata kidogo. Nimepita baadhi ya sehemu katika siku ya leo nikaweza kuona bana, kuna raia ambao bado wanaendelea kufanya hizo mambo, kupita na mifuko ile meusi, lakini wamekuwa wakikamatwa na mwisho wa siku sasa wanabaki kutupia lawama kwa serikali, labda imekuwa hivi, imekuwa vile, imekuwa vile, ningejua, ningejua. Mwisho wa siku ndo kama hivyo 30,000. Can you imagine kwa siku unapigwa faini tatu hivi, 30, 60, 90. Kodi fulani hivi ya mtu ambaye unaishi katika nyumba ya kupanga, lakini vile vile pia ni milo kadhaa kadhaa hivi ya mtu ambaye pia unaishi maisha fulani ya kuweza pia kujitegemea. Sipende sana kuishi maisha hayo, lakini back to the point ni kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa sana John Joseph Pombe Magufuli ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano pia wa Tanzania ameweza kuzunguka katika soko la wafanyabiashara katika soko la Feri na kuweza kuwapongeza sana watu ambao wanafanya biashara katika soko hilo. Tunaona kwamba katika vifungashio vya samaki katika soko la Feri, umuhimu wa kutumia hiyo mifuko mibadala akawa anawaelezea hivi na kuachana kutumia ile mifuko ya plastiki ambayo iliyokuwa imekatazwa. Ile kawaida kawaida kabisa ni kwamba ile mifuko bana ambayo imekatazwa ilikuwa na madhara mengi sana, lakini mbali na hapo pia Mheshimiwa Rais pia alipita paka kwenye vijiwe vya kahawa, akawa anaongea na raia kuambia kwamba watu kama akawa wanaelewa hivi, wameelewa kabisa. Lakini kitu ambacho kimenibless zaidi ni kwamba rais alivyokuwa amevalia bana nguo fulani hivi, yani kama unavyoona zinapita hapo hivi, yani nguo fulani hivi kawaida sana, alafu mwisho siku yani akaweza kuvaa husika wa yale mazingira pia ambayo aliyokuwepo, na vile vile kuwafanya wale majamaa kama rafiki kuweza pia kuongea nao kile ambacho alichokusudia kuongea nao. Bwana, nimeenjoy sana kuweza kuona hicho ambacho pia kimeweza kutokea kwa rais wetu pia. Lakini vile vile pia wewe ulipo, sio mpaka uwe kiongozi labda rais, mbunge, waziri. Yaani unaweza ukachukua tu nafasi wewe kama wewe ukaweza kutoa elimu fupi, na najua kwamba elimu imeweza kuwafikia watu wengi sana, wale ambao wanaelewa nini cha kufanya pia, si ndivyo? One more time pia nimepita picha tena sehemu sehemu za huko kabisa ndani ndani, nikasema kwamba inawezekana basi huku mitaa hizi hapa hivi labda elimu haijafika au watu kuweza kuelewa nini athari, madhara, lakini vile vile pia katika swala zima pia la uhai wa mifugo yetu, mashamba, mazao na kila kitu, watu kama washaelewa hivi, elimu ishafika. Kitu ambacho kama kimenipa pia kizungumkuti ni pale ambapo nimemwona mzee mmoja alikuwa amekwenda kununua nyama katika bucha, na alipofika pale katika ile bucha akawa tayari ameshauziwa ile nyama, na alikuwa na kimfuko cheusi hichi ambacho kimepigwa marufuku, lakini akasema ya kwamba kwa kuwa sitembei nacho barabarani, naenda kupanda kwenye gari ya kwangu ambayo iko hatua chache kutoka kwenye bucha, Acha nikapandisha nyama yangu kwenye gari, alafu mwisho wa siku sasa mimi niwashe gari na kuondoka, hawataniona. Lakini huwezi amini, mzee kapiga hatua tatu tu pale pale wakamnyaka wale jamaa, wakamwadhabisha pale pale. Jamaa akaweza kutoa faini na ule mfuko pale pale, akatoa ile nyama, akahamisha kila kitu nini, ikawa ndo hivyo. Wale jamaa wana mbinu nyingi, unaweza kukutana na mtu siku labda kwenye bajaji, kwenye pikipiki, kwenye nini, kumbe ndo huyo huyo, yani ndo huyo yupo katika swala zima la doria. Kwa hiyo walinzi wa si wenyewe kwa wenyewe, usisi ya kwamba mimi nipo nyumbani hamna mtu anayeniona, ya tujionee huruma pia, kwa sababu ni kwa faida zetu. Kusema kwamba mimi kama nisiona mengi sana bwana, sema much respect sana kwa wote ambao pia mnaozidi kudrop comment zenu hapo chini, pia vile vile kuweza kuniambia lolote. Mimi nikasema kwamba much respect sana kwenu wote, watu kama kina.